Chagua mafaili yangu, app zangu ziwe saizi gani? Inawezekana pengine huoni vizuri, au sio? Kwa hiyo wacha niongeze screen, unaongeza tayari hapo eh? Kwa hiyo kila mmoja aweke sasa mafaili yake katika hali ya small icons.
Icon. Arudisha small.
Small icons. Kila mmoja awe katika hali ya small icons mafaili yake.
Hakuna shiriki kila wakati mmoja. Kila wakati mmoja. Kila wakati mmoja.
Tayari wote eh? Kila mmoja ameweka small icons?
Mara moja bwana.
Haya. Nani hajafahamu mpaka hapo?
Imerudi hajarudi? Wapi hajarudi?
Kuna mtu hajafahamu mpaka hapo?
Nakupa.
Sasa fanya vizuri. Hebu niwekee large hapa. Niwekee large hiyo.
Sikini kuna watu na watoe nafasi wenzao wale.
Medium.
Hao wote fanya. Wewe unaandika tu. Hiyo mouse eh?
Sijakuona kufanya peke yako. Imezima.
Bibi. Bibi. Nikuona. Rudisha mouse kwa moja.
Hiyo weka large hayo, nisione vizuri.
Haya.
Button bado eh? Kwa hiyo ukiangalia tena hapa kwenye right button, nenda pale pale kwenye view yetu kama ile ilivyo. Ushaona hapo? Tayari wote? Nani bado? Tayari wote eh? Nenda kwenye view kama kawaida. Kwenye view pana upande huo huo kuna auto arrange icons na kuna align icons to grid. Fahamu vizuri hapo? Hebu naomba nenda kwenye auto, nenda kwenye align icons to grid.
Sikilizeni huko.
Align icons to grid. Align imeandikwa kwenye kompyuta huko.
Imeandika umeona hapo?
Nenda hapa align auto.
Eh, sema kama matatizo katika Kiswahili.
Unaona hii?
Yeye ndio shiriki.
Hii nataka mimi. Align auto grid. Tayari wote?
Andika sana wimbo huo. Andika sana wimbo ndio fahamu. Andika si tatizo, andika sana.
Nani bado huko?
Ah.
Katika hiyo hiyo view, katika hiyo auto align, sio? Hapo ukiitia right hiyo au zote mbili ukizitia right, au twende hii moja tu, ukiweka auto align grid, maana mafaili yako yatajipanga vizuri, halafu faili lako haliwezi kulipeleka sehemu nyingine kwa mouse. Tayari hapo eh? Maanake faili lako litakaa pale pale, haliwezi kuondoka. Lakini nitakapoziondosha right zote katika auto na katika hiyo align, nikaziondoa right zote zisiwepo, faili lako nitakuwa na uwezo wa kulipeleka popote ninapotaka kulipeleka. Hebu naomba right zote ziondoshwe, right zote ziondoshwe, right zote ziondoshwe. Unapokuwa na kazi yako kwenye kompyuta, unapokuwa na kazi yako kwenye kompyuta, ikiwa kuna folder au kuna faili ambalo mwenyewe nataka niliweke pembeni, ili hili pengine kama kuna kazi sijakamilisha kwenye kompyuta, unakuwa unalifanya nini? Unaliscroll tayari, unalipeleka kuna sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jamani, nasikia huko? Nasema tena, ikiwa kwenye kompyuta kuna kazi yako unaifanya, kuna faili lako lakini hujaimaliza kulifanyia kazi, unataka uliweke pembeni ili ukija ukikosa ukumbuke kwamba faili langu bado na kazi nalo, au kama nina mafaili yangu muhimu sana naweka pembeni huku. Kazi kubwa ambayo unaifanya hapo ili mafaili yale kuweza kuyahamisha, ziondoe right zote. Hapo utakuwa na uwezo faili lako kuweza kulihamisha unapotaka wewe mwenyewe liende. Kwa mfano, tufanye moja kwa moja kwa vitendo. Kamata mouse yako hiyo, left button, left button usiiwache.
Nataka
Ikamate left button, hii left button, tayari hapo eh? Left button, umeona hii? Na select file napeleka ninapotaka mwenyewe, umeona? Haya, Left button usiiwache, ibonyeze kama ilivyo, halafu nenda ka select faili lolote ambalo ulionapo, halafu lihamishe unapotaka mwenyewe, itakwenda. Wote mpaka hapo.